Eneo bunge la Muhoroni, kaunti ya Kisumu, wanatoa wito kwa serikali kuu kuingilia kati na kuhakikisha wanalipwa malimbikizi ya mishahara yao hususan ya mwezi Julai. Wakizungumza na wanahabari, wafanyakazi hao wanasema kuwa hali imekuwa ngumu kwao, wakikosa huduma za msingi kama vile matibabu, chakula na uwezo wa kulipa karo ya watoto wao. Wameelezea kuwa kucheleweshwa kwa malipo kumeathiri maisha yao kwa kiwango kikubwa na sasa wanahofu huenda wakakosa kulipwa kabisa. Wamesisitiza kuwa mkataba wa maelewano kati yao na serikali uliahidi malipo ya wakati, lakini utekelezaji wake umekuwa duni. Wanaomba serikali kushughulikia suala hilo haraka kabla ya kiwanda hicho kutwaliwa na mwekezaji wa kibinafsi, hali ambayo wanasema huenda ikazidisha ukosefu wa uwazi na haki kazini.
Right now, a number of employees are sick in the hospitals. They cannot be treated unless they paid cash. This is because the SAR remittance has not been done by the government. As we speak again, and this week, a circular has come from the ministry that states clearly that these employees here will no longer be at work come 31st of October. This is a circular of redundancy.
And we want to send a strong signal to the government that it is high time that they fulfill some of the commitment that were enshrined in the MOU that was signed between the Kenya Union of Sugar Plantation Workers and the ministry. As a union, we have since read mischief from the government because the government is not in compliance with some pertinent provisions of the MOU that were agreed upon between the two parties.
We have the GNCs here, we have widows, we have couples who work here. We didn't even go for lunch because if you go to the house, the children will need food. You don't have that food to provide. On Monday, they are supposed to go back to school. We don't have money. At this juncture, we have to pay the cash. We don't have that cash. We are very disappointed.